Online TV.
Na hatimaye leo tumepata mtoto mpya ndani ya Simba Sports Club ambaye ni Full Squad. Kuanzisha tawi ni jambo moja, kuliendeleza tawi ni jambo la pili, na kulikuza tawi ni jambo la tatu. Jambo la kwanza tumeshalifanya kwa maana ya kuzindua tawi, kwa maana ya kulianzisha tawi. Jambo la pili ni kuliendeleza hili tawi. Ili tawi liendelee, lazima liwe hai, na uhai wa tawi ni kufanya matukio mbalimbali ambayo yatalifanya tawi hili kuendelea. Yapo matukio mengi ambayo mnapaswa kushiriki sasa kikamilifu kuanzia muda huu. Huko nyuma mlikuwa mnafanya, lakini sasa mnapaswa kufanya zaidi. Matukio ya kwenda uwanjani kwenye kila mechi kwa sasa Full Squad hampaswi kukosa. Matukio ya hamasa kwenye matukio yote makubwa, Full Squad hampaswi kukosa. Mkifanya matukio yote hayo, mnaliendeleza tawi lenu. Kama hamtakuwa na matukio ya hapa na pale, ni rahisi mno tawi kupotea, tawi kufutika na ikabaki kuwa historia. Kwa hiyo viongozi, mnayo kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba mnaliendeleza tawi lenu. Lakini hata kama hakuna mechi, lazima muwe mna shughuli mbalimbali za kitawi. Wanatawi mnakutana, mnafurahia pamoja, tawi linaendelea kuwa hai. Kwa hiyo ni muhimu mkazingatia hilo, lakini mnapaswa kulikuza tawi lenu, yaani baada ya kulianzisha, kuliendeleza, Full Squad linapaswa kukua zaidi, liwe tawi kubwa zaidi Mwananyamala, Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Na kukua kwa tawi ni kufanya mambo yote ambayo yanahusiana na Simba Sports Club. Lakini kama haitoshi, kuendelea kudahili wanachama wapya, kuendelea kudahili mashabiki wapya. Mnapokuwa wengi ndipo tawi linazidi kukua. Kwa hiyo pamoja na kwamba tayari mmeshapata kadi zenu, lakini muendelee kuchukua mashabiki wapya, muendelee kusajili wanachama wapya ili tawi lenu liendelee kukua, muwe wengi zaidi na tawi liwe kubwa zaidi. Jina la tawi hili ni kubwa, lilianza kusikika kabla hata halijawa tawi rasmi. Sasa hamtakiwi kupoa. Kama ilivyo kauli mbiu yetu, moto wa Tipa, tunapaswa kuwa hivyo hivyo, moto wa Tipa hata baada ya kuanzishwa kwa tawi hili. Jambo la msingi ambalo mnapaswa kudumu nalo na kuishi nalo ni umoja, mshikamano pamoja na upendo. Msiruhusu kabisa vidudu mtu wakawaingia wakawavuruga na mkasambaratisha tawi. Kuweni makini, hakikisheni kila ambaye mnamkaribisha kwenye tawi lenu mna uhakika ana mapenzi ya dhati na Simba yake. Wanachama wote mkiwa mna mapenzi ya dhati na Simba yenu, hata ikitokea mtafaruku ni rahisi kuumaliza kwa sababu wote mna lengo moja. Lakini kama kila mtu atakuwa na lengo lake, basi hamwezi kupata suluhu. Kwa hiyo kuweni makini sana na watu ambao mnawaingiza. Yako matawi mengine, baada ya muda unasikia limegawanyika, kuna Full Squad A, kuna Full Squad B. Baada ya muda tena kuna Full Squad Mchangani, kuna Full Squad Kisiwani. Tusingependa kuwa na mambo kama hayo. Tuna Full Squad moto wa Tipa, inapaswa kubaki hivyo hivyo, Full Squad moto wa Tipa, miaka nenda miaka rudi. Ni bora mkawa wengi mkaanzisha tawi jingine, lakini Full Squad likabaki tawi mama na tawi jingine likabaki tawi mtoto ambalo litaishi kwa misingi ya kifull squad, lakini sio kuachana kwa sababu mwenyekiti apatani na katibu, katibu apatani na mweka hazina, mweka hazina ana ugomvi na msemaji. Mambo kama hayo hatupendi kuyaona yakitokea. Na tawi lenu la Full Squad ni rahisi mno kupata fitna kwa sababu lina wanawake wengi wazuri.
Ni rahisi mno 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 kuanza kugombana. Yule kachukua mali ya yule, yule kaondoka na mali ya huyu, mwenyekiti kafanya vile na yule, mwisho wa siku mtafaruku unatokea. Kwa hiyo ni vema viongozi mkawa na busara, mkatenganisha maisha yenu binafsi na maisha ya tawi. Kuna mali moja nimeiona hapa, ni rahisi mno kuwagombanisha. Kwa hiyo viongozi, kuweni makini, tunataka kuona full squad inasimama na inakuwa madhubuti. Matawi ya Simba yakiwa madhubuti, na huko juu kunakuwa madhubuti hivyo hivyo, kwa sababu kama huko chini kuna mtafaruku, maana yake mkurugenzi wa wanachama sasa atoke kule makao makuu aje kusuluhisha migogoro huko, na wakati mwingine watu wanakwenda mbali zaidi, wanafikishana mpaka polisi, wanafikishana mpaka mahakamani, vita inakuwa ni kubwa kweli kweli. Tunatumia muda mwingi kwenye kusuluhisha migogoro badala ya kutafuta maendeleo ya timu yetu. Kwa hiyo wewe ni mtoto mpya full squad, tunakueleza mapema kabisa, mnapaswa kuishi kwenye misingi ya umoja na mshikamano. Lakini eneo jingine ambalo huwa linaleta tabu sana ni eneo la fedha. Fedha ya tawi imechangishwa, mwenyekiti kala nayo nyoya. Fedha ya tawi imechangishwa, mweka hazina kaenda kuchezea vikoba. Fedha ya tawi imechangishwa, kilichonunuliwa hakifanani na thamani ya fedha iliyochangishwa. Shida inaanzia hapo, mtafaruku unakuwa mkubwa. Kwa hiyo ni vema mkawa wasafi kwenye masuala mazima ya mapato na matumizi, na mkawa wawazi ya kwamba tumekusanya kiasi kadhaa, tumetumia kiasi kadhaa, kimebaki kiasi kadhaa. Mkiishi katika falsafa hiyo, mtaishi kwa muda mrefu na mtaishi kwa mapenzi na hamtakuwa na migogoro ya aina yoyote.
KM Online TV.